بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة والسلام على هذا النبي المحمود سيرته الذي حين جاءنا بالرسالة لم يبق من شجر ولا حجر إلا تحييه نطقا حين يلقاها. اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة فاغفر للأنصار والمهاجرة. ما زلنا نواصل الكلام، وكلامنا اليوم عن رسالة خليفة أبي بكر الصديق رضي الله anhu. Mazungumzo yetu yataanzia kwenye risala ya Abu Bakar radhiyallahu anhu. قال المؤلف رحمه الله نقلا: ورجع الصديق إلى المدينة. Tulieleza ya kuwa vile vikosi ambavyo vilitolewa vikatumwa havikuwa ndani ya Madina, ilikuwa yani havikuwa pale ikulu, vilikuwa nje ya ikulu. Baada ya Abubakari kutoa maelekezo yakarudi Madina. Wakad kataba, na hakika aliandika, likullin minhum. Hii kullu mara nyingi mnapoiona na tanwini, manake kuna neno hapo limeondoshwa. Allah subhanahu wa ta'ala sema wa kulla insani, wa kulla insani. Ile kullu pale haina dhammateni wala fatha, ina fatha moja tu. Wa kulla insani, wa kulla bid'atin dalal, sio wa kulla bid'a, wa kulla bid'a. Lakini hapa ina nini? Iko na tanwini. Kwa anasema likullin, manake likulli qaidin minhum, kila kiongozi katika wale viongozi. Si inaeleweka nikisema hivi? Yaani hapo pana neno, yani ukiona kullu iko pahala alafu pana nini? Ile kullu ina tanwini, pana neno pale limeondoshwa. Umeelewana? Ukiona haina tanwini basi mbele yake lazima kuna neno wa kulla insani. Hapa kullu imeegemezwa kwa mbele yake imeegemezwa na neno insani. Ama ikiwa yenyewe tu kama Allah anavyosema wa kullun fi falakin yasbahun, pale pia pana neno linakuwa limeondoshwa. Kwa hiyo hapa sema waqad kataba likullin, manake likulli qaidin, aliandika kwa kila kiongozi, minhu, miongoni mwao, kitaba, alimwandikia barua. Wa hadhihi nuskhatuhu, na hii ndio nakala yake, nukuu yake. Neno nuskha ina maana ya chapa au kopi, na pia ina maana ya kuhamisha, kama Allah subhanahu wa ta'ala sema ma nansakh min ayatin au nunsiha naati bikhairin minha au mithliha. Ma nansakh, hatufuti. Wama arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idha tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytan. Ilikuwa muda mwingine mtume anaweza kusema maneno lakini shetani akamvuruga mtume. Allah anasema fayansakhu Allahu ma yulqi, Allah anayafuta, anayaondosha au anayahamisha yale anayoyazungumza shetani kwa ajili ya kumvuruga mtume. Kwa hiyo nuskha ni ile kopi, yani yale maneno yamenukuliwa tumewekewa hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim, min Abi Bakari khalifati Rasulillah. Barua hii inatoka kwa Abu Bakar khalifa wa mtume, ila man balaghahu, Ila man, imwendee yule ambaye balaghahu, itamfikia kitabi hadha, barua yangu hii, min ammatin wa khasa, mtu mmoja mmoja na watu wote kwa ujumla. Aqama ala islami, sawa sawa barua hii imfikie yule aliye ambaye yuko ndani ya Uislamu, au raja anhu, au aliyeritadi kwenye hii barua imfikie aliyekuwemo na asiyekuwemo. Salamun ala man ittabaa alhuda, amani imwendee yule atakayefuata mwongozo, walam yarji, wala hakurudi, baada alhuda, baada ya kujua mwongozo, ila dhalala, katika upotevu, wal hawa, na matamanio. Fa inni ahmadu llaha ilaikum, mimi namhimidi Allah kwenu, alladhi, ambaye la ilaha illahu, hapana mola isipokuwa yeye. Hiyo ndio barua yake. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu nuqiru, tunakiri bima jaa bihi, kwa yale alokuja nayo. Wa nukaffiru, na tunamkufurisha man aba dhalika, yule atakayekataa yale aliyokuja nayo. Wanujahidu, na tutampiga vita. Amma baada ya hayo, fa inna Allaha arsala bilhaqi, hakika Allah ametuma kwa haki, manake amemtuma kwa haki, min indihi, kutoka kwake, yani ujumbe huo wa kutumwa umetoka kwake, ila khalqihi, kamtuma kwa viumbe wake, bashiran wa nadhira, kamtuma awe nani? Mwonyaji na mtoaji bishara na mwonyaji. Wadaiyan ila Allahi, nawe ni daia, mlinganizi anayelingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, biidhnihi, kwa idhni yake, wasirajan, na awe ni nuru, munira, yenye kuangaza. Liyundhira, ili awaonye, man kana hayya, waliokuwa hai, wayahiqa alqawlu, na itathibiti kauli, ala alkafirin, kwa makafiri. Fahada Allahu bilhaqi, akawaongoza Allah katika haki, man ajaba ilaihi, wale walomjibu. Fahada Allahu bilhaqi, Allah akawaongoza katika haki, man ajaba ilaihi, yule aliyemkubali. Wa daraba Rasulullahi, na amempiga Mtume sallam, man, yule ambaye adbara anhu, aliyempa mgongo, yani yule aliyekataa Mtume alimpiga. Hatta swara ila alislam, mpaka ikawa ila alislam, kuelekea Uislamu, tawan, ni kwa kutii, au karha, au kwa kulazimishwa, au kwa nini? Kwa kulazimishwa. Ili neno tawan au karha tutakuja kuona maneno huko mbele, asije mtu akasema sasa Uislamu si tumeambiwa watu hawalazimishani, mbona hapa tuambiwe kwa lazima? Thumma tawaffa Allahu rasulahu, kisha Allah akamfisha mtume wake. Wakad nafadha, na hakika mtume ameshatekeleza, ameshatimiza, liamri llahi, lile jambo la Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nasaha, na ametoa nasaha, liummatihi, kwa umma wake. Waqadha, na akalimaliza lile jambo, alladhi, lile jambo, alaihi, ambalo lilikuwa juu yake kulifikisha, akalifikisha. Wa kana Allahu, na amekuwa Allah, kad bayyana lahu dhalika, amelibainisha hilo la kufanani Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa li ahli lislami, alikuwa amelibainisha hilo na kwa Waislamu, fil kitabi, katika kitabu, alladhi, ambacho anzala fihi, ameteremsha kauli yake, fakala, akasema, innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe ni maiti na wao ni maiti. Hapa ni kuzingatia kile kitakachokuwa. Waqala taala, wama ja'alna libasharin, na hatukujalia kwa mtu yoyote, min qablika, kabla yako, alkhulda, Sifa ya kudumu, sifa ya kudumu. Afa immita, kama wewe ukifa, fahumul khaliduna, wao ndio watadumu. Wao ndio watadumu. Kuna ule mshairi asema, lau kana ahadun mukhallada lakana Rasulullah sallama mukhallada, kama ingekuwa kuna mtu anaweza kudumu basi ingekuwa mtume ndio wa kwanza kudumu. Lakini kama mtume amekufa, basi sote safari ni ile ile. Unikumbushe mwisho, sije nikasahau. Kuna taarifa yako ya msiba nitakueleza.
Taarifa Ya msiba.
Ya msiba. Naweza kaa nikasahau, kwa hiyo nikumbushe. Wama Muhammadun illa rasulun, na hakuwa Muhammad isipokuwa ni rasuli. Kad khalat, hakika walipita, min qablihi, kabla yake, arrusul, mitume. Afa immata, hivi kama mtume akifa kwa maradhi tu kafa, au kutila, akauliwa, kama ilivyokuwa wakati mtume ahama, Makoresho alisema yoyote atakayetuletea nani mtume, ima awe hai au amekufa, atapata ngamia 100. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Suraka ibn Malik. Mwisho yule bwana alisilimu. Wakati anaingia pale Maka akasikia ile habari, kuna ngamia 100 kwa mtu atakayemleta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngamia 100 nyingi sana. Na yeye wakati anakuja Maka huko njiani alimuona Mtume na Abubakar, kwa hiyo anajua wako wapi. Akamwambia mfanyakazi wake, naomba uchukue farasi wangu tukutane kwenye kona hapo. Ile issue hataki kumwambia mtu. Alafu akiona kuna watu wanachakalika wanataka kwenda kumtafuta Mtume, anamwambia nyie bwana msipate tabu, Muhammad kashafika mbali kabisa, yaani mnajisumbua tu, hamwezi mkampata kabisa. Lakini muda huo akamwagiza mfanyakazi wake, chukua farasi wangu tukutane hapo kwenye kona hapo nyuma ya mlima. Kweli mfanyakazi akachukua farasi akampelekea jamaa, akachukua farasi na silaha zake akaondoka. Ni mwanajeshi mzuri sana, aitwa Suraka bin Malik. Kufika sasa anamuona mtume yule na Abubakar. Abubakar amwambia mtume, ya Rasulullah, Suraka anakuja. Mtume akamwambia hana lolote wala asikutishe. Maana alikuwa anajulikana ni mtu hatari, jemedari. Jamaa akasogea akasogea akasogea. Wakati anamkaribia mtume, yule farasi akagoma, akasita, akawa hatembei. Akaanza kuomba miungu yake ile, anaomba anaomba, anajaribu tena, farasi haendi. Yule farasi akaanza kuzama pale sehemu kavu, farasi yule anazama, anakwenda chini, vumbi linatoka, miguu ya farasi inazama. Akajua hizi ndio za Muhammad. Ya Muhammad bwana, naomba uniombee tu, mimi hiyo habari ya kukamata nimeahirisha, niombee tu nitoke. Mimi akaomba yule farasi akarudi juu, akatiania tena, ajaribu tena, farasi akazama tena. Akasema basi nimekubali tena, niandikie na barua, tunaweka mkataba kabisa, sitomwambia mtu yoyote pahala ulipo. Mtume akamwandikia barua, mkataba ule wa suluhu. Kisha mtume akamwambia, wewe utakuja kuvaa zile heleni zile za Kisra. Za Kisra. Kisra alikuwa ni kiongozi wa Fursi. Kisra. Na Fursi kipindi hicho inatawala, unaambiwa takriban nusu ya dunia inatawala. Lakini mtume anamwambia zile heleni zake za dhahabu utakuja kuzivaa. Yule bwana anashangaa. Yaani leo mtume ana mtu mmoja tu Abubakar, alafu ananiambia eti nitakuja kuvaa heleni za yule kiongozi. Hapana. Akaondoka zake arudi Maka. Lakini yale maneno ya mtume yalikuja kutimia katika utawala wa Umar.
Wakati Umar anakwenda kufungua ile miji ya Fursi kule Irani, kweli wakapata zile dhahabu, heleni zile ambazo alikuwa akivaa Kisra. Suraka akasema, bwana Mtume aliyekuniambia mapema, naomba ndugu zangu nipe, wala sitaki maneno mengi, naomba. Akapewa. Si kwa maana alizivaa, hakuvaa heleni, jambo lingine. Hapo anasema Mtume alikuwa anaeleza fathu, hakueleza hukumu. Pamoja inawezekana mtu akasema sasa mbona Mtume alisema utakuja kuzivaa, hakuzivaa pale katika mlango wa, yani Mtume alipomwambia utakuja kuzivaa alikuwa hakusudii uhakika wa jambo, yani anakusudia kwamba Uislamu utakuja kuenea mno kiasi ambacho wewe utakuja kupata nini, zile dhahabu ambazo alikuwa akivaa nani, alizokuwa akivaa Kisra. Waman yanqalib ala aqibaihi, yule ambaye atarudi katika mila zake, falan yadhurra Allaha shay'a, huyo hatumdhuru Allah na chochote. Wasayajizi llahu shakirin, na Allah atawalipa wenye kushukuru. Faman kana ya'budu Muhammad, alikuwa akimwabudu Muhammad, fa inna Muhammadan qad mata, Muhammad alishakufa. Waman kana ya'budu Allah, aliyekuwa akimwabudu Allah, fa inna Allaha hayyun la yamut, Allah yuko hai wala hafi. La ta'khudhuhu sina wala naum, yeye haumchukui nini usahaulivu wala usingizi. Hafidhun li amri, ni mwenye kuhifadhi jambo lake. Muntaqimun, ni mwenye kuwaangamiza, min aduwihi, maadui zake. Wa inni usikum, na hakika mimi ninawahusia, bitaqwallahi, kumcha Allah. Wa hadhakum wa nasibakum, au wa hadhikum wa nasibikum, na ninawakumbusha pia mkumbuke hadhikum, neema mlizoneemeshwa, wa nasibikum, lakini pia mkumbuke shari za huko kuritadi kwenu. Kila mtu akumbuke shari yake na akumbuke neema zake. Wama jaakum bihi, na pia mkumbuke yale yaliyowajia nayo nabiyukum, mtume wenu. Hii barua bado anaandika hapa. Wa an tahtadu bihudahu, na muongoke kupitia mwongozo wake. Wa an ta'tasimu bidini llahi, na mshikamane na dini ya Allah. Fa inna kulla man lam yahdihi llahu, hakika kila ambaye, fa inna kulla man, kila ambaye lam yahdihi llahu, hajaongozwa na Allah, dhalun, huyo amekuwa amepotea. Wa kullu man lam yu'inhu Allahu, na kila ambaye hajapewa msaada na Allah, makhdhulun, huyo ametelekezwa. Wa man hadahu ghairu llahi, na atakayeongozwa na asiyekuwa Allah, kana dhalla, mtu huyo atakuwa amepotea. Qala taala, watara shamsa, na utaliona jua, idha talaat, linapochomoza, tazawaru, linamili, an kahfihim, kutokana na pango lao, dhata alyamini, linapita upande wa kulia. Hii ni kisa cha Ashabul Kahf. Walikuwa kwenye pango miaka 300, walabithu fi kahfihim thalatha mia wazdadu tisa, kwa miaka waliokani isiyopungua 300. Miaka ile 300 ilikuwa jua lapita pale, lakini lile jua likipita lina mili taqriduhum tazawaru an kafihim, lina mili upande wa nini wako, yani likipita manake si limetoka huko, basi huwa lina tabia ya nini, ya kumili katika baadhi ya siku, yani linapinduka kidogo kiasi ambacho haliwapigi wale watu waliokuwa katika nini, katika lile pango. Watara shamsa idha talaat, linapochomoza lijua linapochomoza, tazawaru, huwa linamili, yani halipigi ile sehemu kwenye lile pango, ule mwanga haufiki pale, Linamili kidogo kiasi ambacho mwanga pale haufiki sehemu ambayo wamelala ashabul kahf. Wa idha gharaba, linapokuwa limeenda kuzama, likizama mwanga unarudi hivi. Taqriduhum, hupinda, dhata shimali, upande wa nini? Wa kushoto. Wa hum, na wao, fi fajwatin, wakiwa katika kivuli, minhu, cha hilo pango, hawapati na jua hao. Na unaambiwa ile miaka 309 ilikuwa wanageuzwa, yani leo ubavu huu, kesho ubavu huu, hivyo hivyo. Anayewageuza ni nani? Ni Allah mwenyewe. Dhalika min ayati llah, hizo ni katika alama za Allah. Wengine wasema idadi yao ilikuwa ni watu wathaminuhum kalbuhum, wanasema pale hata mbwa alitajwa kwa sababu tu ya kusuhubiana na watu wema. Kwa hiyo tusuhubiane na watu wema. Mbwa tu katajwa kwenye kisa cha Ashabul Kahfi kwa sababu ya kusuhubiana na watu wema. Man yahdi llahu fahuwa almuhtadi wa man yudlil, na yule atakayempoteza, falan tajida lahu waliyan, hutompatia kipenzi murshida wa kubongoza. Walan yuqbala lahu fi dunya, na wala haitokubalika kwake katika dunia amalu, amali yoyote, hata yuqirra bihi, mpaka atakapoikubali katika moyo wake. Walan yuqbala lahu, na haitokubalika kwake fil akhirati, kesho akhira, sarfun, kuwa nini, afanye kitu ili aondoshwe na ile nini adhabu. Sarfu, kugeuzwa, afanye kitu ili aondoshwe na ile adhabu. Wala adlu, adlu hapa inakusudiwa shafaa. Allah subhanahu wa ta'ala sema kwenye Qur'ani, kuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin wattaqu yawman la tajzi nafsun 'an nafsin shay'an fala yuqbalu minha 'adlun wala tanfauha shafaa. Wanasema adlu inaingia nini? Ni uombezi, kwa maana mtu akafanye uombezi yeye mwenyewe aombewe ili aondoshwe na nini? Na adhabu, au aombewe na watu wengine. Hilo kwa Allah siku ya Kiyama halitowezekana. Au katika tafsiri nyingine, kwa maana mtu akatoe pesa, kama mali atoe mali ili aachiwe, hilo jambo hakuna. Siku ambayo la bai'un fihi wala khullatun wala shafaa. Bai'u si kwa maana watu watauza, lakini kwani mfano mimi na wewe bwana, naomba, kwani mfano biashara sinakuwa mabadilishano. Kwa maana yake siku ya Kiyama mimi nishaona adhabu, kwa nataka nifanye bai, nitoe kitu ili nibadilishiwe moto nipate nini? Pepo. Hicho kitu hakuna siku ya Kiyama. Kwa shaka pia nini maneno ya Abubakar radhiallahu anhu anawaeleza wale watu ya kuwa walam yuqbal lahu fil akhirah, wala haitokubalika kwake akhira sarfun, kuwa atoe pesa, wala adlu, au alete aombewe nini, aombe shifa, ima kuomba mwenyewe au aombewe, hicho kitu hakuna siku ya Kiyama. Wakad balaghani, na hakika imenifikia, rujuu marraja, kurejea kwa waliorejea, minkum, miongoni mwenu, an dini, katika dini yake, baada an aqarra bilislam, baada ya kukiri Uislamu, wa amila bihi, tena na akufanyia kazi kwa muda tu. Kwa nini ameritadi? Ikhtiraran billahi, akijidanganya yeye mwenyewe tu kwa Allah, wa jahlan bi amri, afu akiwa ni mjinga wa jambo la Allah subhanahu, akiwa ni mjinga katika dini ya Allah, wa ijabatan lishaitan, na amefanya hivyo kwa ajili ya kumwitikia shetani. Qala Allah ta'ala, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu, wakasujudu, illa ibilisa, isipokuwa Ibilisi, kana minal jinni, alikuwa ni katika majini, fafasaka an amri rabbi, akaasi amri ya Mola wake. Afatattakhidhunahu, hivi mwamfanye Ibilisi, wa dhurriyatahu, na kizazi chake, auliyaa, ni vipenzi, min duni, kinyume changu, yani kinyume cha Allah. Wa hum lakum, hali ya kuwa wao kwenu, aduu, ni maadui. Bisa lidhalimina badala, hiyo ni badali mbaya kabisa kwa watu Madhalim. Bisa lidhalimina badala, hiyo ni badali, yani badali ni mfano, sitaki chukua simu yangu nipe kiatu. Kiatu ni badali ya nini? Ya simu. Kwa hiyo Allah yeye ni mubaddal, alafu nyinyi hawa maibilisi ndio badal ya nani? Ya Allah. Kwa maana nyinyi mmemfanya ibilisi ndio badali ya nani? Ya Allah. Sasa hiyo badali yenu mbaya sana, haina maana, ni mbaya. Bisa lidhalimina badala.
Yani Allah akisema Ibilisi na kizazi chake, yani kusudiwa kizazi chake, Ibilisi na kizazi chake katika hii aya ilikuja sura Fatiha katika sura hapo,
Wa dhurriyatahu awliya ni vipenzi, maana ni hiyo hiyo ilipokuwa hapo hapo, ni hivyo hivyo kumfanya ibilisi na
yani hii kizazi chake.
si ndio wale wafuasi wake. Allah subhanahu wa ta'ala sema innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu, yeye na watu wake wanaona vizuri sana, ila nyinyi hamuwaoni. Inna ja'alna ash-shayatina awliya lilladhina la yu'minun. Kwa shetani ni si yeye peke yake, kwa sababu hii kazi peke yake haiwezi. Kwa hiyo lazima awe na wafuasi na watu ima, yani inawezekana pia kama tulivyoambiwa kuna mashetani katika watu wako. Waqala ta'ala ya ayuha nnasu inna wa'da Allahi haqqun, ahadi ya Allah ni ya kweli. Fala yaghurrannakum fala taghurrannakum alhayatu dunya, maisha ya dunia siwadanganye. Wala yaghurrannakum billahi, wala siwadanganyi kwa Allah algharuru, shetani. Fatarabbastum wartabtum wa gharratkum alamaniyu hatta jaa amru llahi wa gharrakum billahi algharur. Shetani akawadanganya. Hapo anakusudiwa shetani akawadanganya. Na hata Allah mwenyewe amesema walamma qudhiya al-amru, siku ya kiyama jambo lile likishahukumiwa, watu wa motoni motoni, watu wa peponi peponi. Ibilisi atawauliza watu wa motoni, inna Allaha wa'adakum wa'da al-haq, Allah alichowaahidi ni kweli kabisa. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, mimi nilichowaahidi si kweli. Niliwaeleza mambo mengi kuhusu akhera, nikawaongopea hakuna akhera, sijui kama kuna kufa, mkawa mnasema bwana, aidha mitna wa kunna turaba, hivi tukifa tukawa mchanga yani tutarudi tena kuwa watu wazima na nini. Yani mambo mengi ambayo Ibilisi aliwadanganya watu. Kwa hiyo Ibilisi atawaambia wama kana liya alaikum min sultan, mimi sikuwa labda nina nguvu sana, hakuna mtu niliyemshika kwambia lazima unifuate. Illa an da'autukum, nilichofanya mimi niliwalingania. An da'autukum, mimi niliwaita katika da'wa yangu. Fastajabtum li, na nyinyi mkanikubali. Mimi nilifanya dawa tu. Bwana hakuna akhera bwana, nani aliyekwenda akarudi sijui nini na nini, lakini hakumshika mtu mkono akwambia nifuate mimi. Kwa hiyo fala talumuni walumu anfusakum.
Hapo aliwakataa
Anawakataa ya jamani, sasa nisisikie mtu akinitajataja kwa Ibilisi, nisisikie. Fala talumuni walumu anfusakum, kila mtu ailaumu nafsi yake. Muda huo kashawakusanya watu wengi motoni.
ndio mjibu wake.
Nasallallahu alafiyata wassalam. Kwa hiyo hiyo ndio risala ambayo ataisoma Ibilisi kwa watu wa motoni. Kwa jamani, msimsikie mtu akimtajataja kwa mimi nilimpoteza. Yeye ni tobo zake tu mwenyewe akataka kufuata na nini, basi khalas. Hiyo ameingia huko, amejikuta yuko amemfuata Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi muda huo lazima awasomee risala ili ujue kabisa kuwa yeye alikuwa ni adui yako tokea mwanzo, ni adui yako. Inna ja'alna shayatina awliyaa lilladhina la yu'minun, yeye ni vipenzi vya watu ambao hawajaamini.
Na siku ya Kiyama atawakataa, mbia jamani, hata mimi sikumlazimisha mtu anifuate mimi. Abu Bakari asema wa inni ba'athtu ilaykum, mimi nimepeleka au nimetumiliza kwenu, fi jeishin, jeshi, min almuhajirina wal ansar, la muhajirin na ansar, wattabi'ina bi ihsan. Wa amartuhu, na nikamwamrisha kila kiongozi, alla yakbala min ahadin, asikubali kwa mtu yoyote, illa al-imana billah, isipokuwa kumwamini Allah. Wala yaktulahu, wala simuue, hatta yad'uahu ila Allah, mpaka kwanza amlinganie kwa Allah. Fa in ajaba, kama akajibu, wa aqarra, akakiri, wa amila swali, akafanya mazuri, qabila minhu, akubali kutoka kwake, aikubali imani yake. Kiongozi ambaye nimemtuma akifika kwa watu kwanza awalinganie, wakikubali na wakafanya matendo mazuri, basi akubali imani yao. Wa aanahu alayhi, na amsaidie. Wa in aba, na kama atakataa, harabahu, atampiga, hatta yafia ila amri llahi, mpaka atakaponyenyekea katika amri ya nani? Ya Allah. Sasa alazimishwa asilimu, kitu cha kwanza ni alinganiwe pamoja na kuwapiga inakuwa ni hatua ya mwisho. Kwa nini? Na hili litathibitishwa na utendaji wa Mtume na maswahaba. Hawakuanza kuwapiga watu tu, ilikuwa kwanza unalinganiwa. Huwezi kunini usilimu, utaka kusilimu basi ufanye nini? Utoe kodi, halafu unaishi kwa mkataba, kwa sulhu pamoja. Sasa ukionekana ni mkorofi utapigwa, utapigwa bila mashaka. Lakini wako maadui ambao chuki zao zilikuwa za zamani, kama Mayahudi wale, mara nyingi Mtume alikuwa hawachi hivi hivi, kapambana nao sana, licha ya kuwa baadhi ya maeneo ilikuwa Mtume pia anawalingania, lakini wale chuki zao zilikuwa ni kubwa sana. Sasa hawa ambao Abubakar ametumiliza vikosi kwao, ijulikane kuwa wengi wao walikuwa wameritadi, walikuwa ni Waislamu. Na baadhi ya wanaochuoni wanasema mtu akiritadi alikuwa Muislamu. Baadhi ya wanaochuoni wa akida wasema la yustatabu, la kwa hadithi ya Mtume aliposema man badala dinahu faqtuluhu, atakayebadili dini muweni. Hakutaja istitabu kuwa lazima apewe muda wa kutubia. Hiyo ni rai baadhi ya wanachuoni. Lakini wengine wanasema hapana, tunaangalia ile amal ambao walikuwa nao maswahaba na waliokuwa baada ya maswahaba. Kwa mtu akiritadi kwanza anafanyiwa habsu, anafungwa kwanza, anapewa siku 3 za kufanya toba. Asipofanya toba anauliwa. Kwa hiyo Abubakar akasema wa in aba harabahu, atampiga hatta yafia ila amri la, mpaka anyenyekee katika amri ya Allah. Thumma la yubqi ala ahadin minhum, kisha asimbakishe yoyote, qadara alaihi, mwenye uwezo juu yake, yani asimbakishe mtu ambaye qadara alaihi, amekuwa na uwezo juu yake wa kumshughulikia kwa akamwacha. Wa ayuharriqahum binnar, tena wachome moto. Wa an yaktulahum kulla qitla, na awaue kila aina ya uuaji. Watu gani hao? Murtadin, ambao wametoka kwenye dini ya Kiislamu. Wa an yasbiya nisa, na wateke wanawake, wa dhararia, na vile vizazi. Hii ndio barua yake. Wala yakbala min ahadi, na sikubali kwa yoyote, ghaira lislami, isipokuwa Uislamu. Faman ittabaahu, yule atakayemfuata, fahuwa khairun lahu, ni khairi kwake. Waman tarakahu, na yule ambaye atakayemwacha, falan yujiza Allah, basi huyo hatomshinda Allah. Yule ambaye hatomfuata, waman taraka, yule ambaye atamwacha na dini yake, falan yujiza Allah, huyo hatomshinda nani?
Allah. Waqad amartu, na nimeamrisha, amartu rasuli, nimemwamrisha mjumbe wangu, an yakraa kitabahu, aisome barua yake hii, fi kulli majma'in lakum, katika kila mkusanyiko wenu. Fi kulli majma'in lakum, katika kila mkusanyiko wenu. Wadha'iyatul adhan, na yule anaye adhini pia isome. Fa idha adhana almuslimuna, na pindi watakapoadhini Waislamu, fakufu anhum, basi jizuieni nao. Mmeenda kwenye kijiji mmekuta watu wapiga adhana, jizuieni msiwadhuru. Wa in lam yuadhinu, kama hawajaadhini, fasaluhum ma alaihim, fasaluhum, waulizeni, ma alaihim, wana nini mpaka wasiadhini. Ndio maana wanawachuoni wasema adhana ni fardhu kifaya. Kama ni kijiji ni mji, pakipigwa adhana moja, misikiti yote wanaweza kuswali bila kuadhini, watatosheka na ile adhana moja. Ama misikiti yote isipopiga adhana, kwanza wataulizwa, kwa nini mashehe mbona mpige adhana? Sina nini, sio wajibu. Watapigwa vita, watapigwa ukweli wa kupigwa. Kwa nini? Kwa sababu ya kuacha moja katika nembo za Uislamu ambazo zinatakiwa kudhihirishwa kila siku. Ndio hata Abubakar asema wa illa yuadhinu fasalu, kwanza waulizeni maali wana nini, kwa sababu inawezekana wamezuiliwa, waulizeni kwanza. Fa in abu ajiluhum, wakikataa hataki kuulizwa, ajiluhum, wapeni muda kwanza, muda kidogo tu. Wa in akarru, na kama wataendelea kuthibiti katika yale waliokuwa nayo, hawapigi adhana, hawafanyi chochote, humila minhum, basi watabebewa, ala ma yanbaghi lahum, yale yanayotakiwa wao wabebewe, yani watashughulikiwa vile inavyotakiwa wao kushughulikiwa. Hii ndio ilikuwa barua ya Abu Bakar kwa kila qaid, kwa kila kiongozi. Wa in aqarru, kama watakiri, yani wataendelea, hawataki kuulizwa, wanaendelea na msimamo wao, humila minhum, basi watabebewa watu hao, ala ma yanbaghi lahum, vile inavyotakiwa wabebewe, na kikichapo kinawahusu hao. Kwa hiyo hapa Abubakar alikuwa akitoa maelekezo kwa wale waliokuwa Waislamu kisha wakaritadi, Hii ndio barua ambayo aliiandika, kila mmoja afanye haraka arudi Uislamu kabla hicho kichapo hakijaanza. Ukisoma pia kuna kitabu kinaitwa Mukhtasari ya Sira ya Mtume cha Sheikh Abdul Wahhabi. Hizi fitna amezizungumza za murtadin, kazizungumza kwa upana kidogo, sio sana, lakini kajitahidi. Lakini hasa yeye alikuwa kibeze katika masala ya akida, anavieleza vile visa hapo, anajenga hoja katika upande wa al-aqida. Leo Uislamu sio dini labda watu waseme ya mauaji ya kuwaua. Uislamu hautaki kuchezewa kabisa. Yaani Uislamu uko mbali na kuchezewa kadiman wa haditha, tokea zamani mpaka sasa. Yaani Uislamu hauchezewi. Na hata mtu wanasema, mfano mwenye kitabu La ilaha illa Allah cha Sheikh Raslan anasema mtu murtadin anauliwa kwa nini? Kwa sababu ya himaya ya kulinda hii dini isichezewe. Sio kwamba kila mtu ajifanya silimu alafu baadaye aritadi, una silimu baadaye aritadi. Wewe hujalazimishwa kusilimu. Wewe kama ni kafiri bakia na ukafiri wako. Ama ukisema na silimu silimu alafu baadaye natoka kwenye Uislamu, watu hawakuachi. Sheria ya Kiislamu haikuachi. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa unaichezea dini ya Kiislamu. Lakini je, leo ndio mfano sasa mtu ameritadi, ndio hiyo sheria tuifanyie kazi? Hautaweza wala hautaruhusiwa. Kwa nini? Wanachuoni wanasema hautaruhusiwa kuondosha munkar isipokuwa Ikiwa kuna maslahi yenye kutarajiwa na ikiwa kuondosha munkari huo kuna madhara makubwa, basi sheria hiyo muda huo haitekelezwi. Kwa hiyo kwa sasa hatusemi sheria yetu imefutwa, sheria yetu inafanya kazi katika baadhi ya nchi za Kiislamu. Ama baadhi ya nchi ambazo hakuna sheria ya Kiislamu, Waislamu watatosheka na sheria ile inayopatikana ndani ya nchi ile. Ila tukiendelea kuamini kuwa sheria yetu ndio ina haki zaidi ya kufanyiwa kazi, asije mtu akajitokeza kuwa sheria ya Kiislamu ni ya zamani wala haiendani na nyakati. Huyu anakuwa anaingia katika zile nawaqidhu alislam, vile vichenguzi vya Uislamu, kuwa kuitakidi kuwa sheria ya Kiislamu si afdal kuliko sheria zingine. Ila huna sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Hapa kiongozi umesema qaid au qaid?